Kakangu Dr. Harrison Mwakyembe, ndugu viongozi mbalimbali, wazee wangu, ndugu waombolezaji, sikutegemea kuja hapa baada ya maneno ya wazee wangu yaliyotangulia, lakini si kwa sababu nimepewa nafasi niseme tu, na pengine leo hapa niliseme hili. Digrii yangu ya kwanza nilikwenda kusoma India, na katika watu walionisomesha India ni kakaangu Harrison Mwakyembe na Profesa Mwandosya, kwa sababu mzee Nnauye aliondoka mwaka 2001. Kwa hiyo hawa wakaamua kunichukua kama mdogo wao, kama mtoto wao, wakanisomesha. Pengine kama sio juhudi zao leo nisingekuwa hapa. Kwa hiyo Harrison, na najua kama sio moyo mzuri wa shemeji yangu Lina na mama yangu Lucy Mwandosya, pengine Mwakyembe na Mwandosya wasingeweza kunisaidia kumaliza masomo yangu. Kwa hiyo kwangu mimi nimeguswa sana na kuondoka kwa shemeji yangu. Nilikuwa huru sana, wewe unajua, nyumbani nampigia simu naambia Mama George nakuja kula ugali. Juzi nimefika pale Dar es Salaam naangalia ile nyumba, nasema yule Mama George aliyekuwa ananipikia ugali leo amelala, hawezi kuamka tena. Jambo kubwa, lakini kama walivyosema wote hapa, tumshukuru Mungu, ndio mapenzi yake. La mwisho, kaka Harrison, unakumbuka wakati unaumwa, mimi na wengine ndio tuliokupeleka airport siku ile unakwenda India. Na katika hali ya kawaida Harrison aliumwa sana, na wakati huo Lina alikuwa na afya tele. Ndio hapo unasema mipango ya Mungu ni ya ajabu sana. Katika hali aliyokuwa nayo Harrison na Lina, halafu leo Lina anatangulia, unasema basi kila ambacho Mungu amekifanya hatuna namna ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru kwa maisha ya shemeji yangu aliyotupa, na tunaamini kwa kuwa ameamua kumchukua, basi ameamua kwa mema, na tunaamini roho yake itapumzika salama. Asanteni sana.
Ni watu wema, na mtu mwema siku zote watu wanakuwa na historia naye na wanaeleza. Kila mmoja anayesimama anatamani aeleze matendo makubwa ambayo ameyafanya aliyelala. Na kwa namna ndio maana tunasema watu wema huwa hawafi, wanafariki.